Hello watu wa Mungu, naitwa Madam glorybasuta. Karibu RFK TV Online. Karibu katika kipindi chetu cha faraja tena siku ya leo. Na kukumbusha mpendwa, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video hii kwa wengine ili kila mtu aweze kujifunza haya maneno ya faraja kwa ajili ya faida kwa maisha yake. Leo niko hapa kuongelea vitu 10 ambavyo ukivifanya vitu hivi, ukiamua kuvifanya kweli, maisha yako yanaenda kubadilika. Utashangaa hadi wewe mwenyewe. Mimi nilitumia haya mambo kubadilisha maisha yangu. Mpaka leo mnaona watu wananiuliza, oh, umefanyaje? Lakini ni kuamua tu na kufanya. Basi, kitu cha kwanza unachoweza kukifanya ili ubadilishe maisha yako ni kusali kila siku. Penda kusali. Na unapokuwa unaenda kusali, usiseme tu mimi naenda kuomba, naenda kufanya nini. Wewe jiweke kabisa, sema mimi sasa hivi naenda kuongea na Mungu wangu. Unapoenda kuongea na mtu, kuna huyu anaongea na huyu anajibu. Kwa unaposema naenda kuongea na Mungu, lazima Mungu naye anakuwa pamoja nawe kukusikiliza na kukujibu yale ambayo umeyaongea, kwa sababu mazungumzo yanafanyika kwa pande mbili. Na kitu cha pili, uwe mtu wa shukrani. Jinsi unavyoonyesha shukrani ndivyo ambavyo huyu Mungu wetu anaendelea kutupa zaidi na zaidi. Kila siku niliwahi kusema kuhusu mambo ya shukrani, na pia katika YouTube kuna hiyo video ya kushukuru, unaweza ukaenda pia ukaitazama zaidi. Jambo la tatu, unatakiwa uwe unafanya meditation. Kama nilivyoelezea pia, meditation kwangu mimi naielezea kama kutafuta utulivu wa mwili ili kuweza kutulia rohoni. Kwa hiyo unapofanya meditation unabadilisha maisha yako. Kitu cha nne, penda kufanya mazoezi. Kuna watu wanadhani mazoezi lazima uende gym, lazima uwe na vifaa. Hapana, hata kujinyoosha tu viungo, kufanya hivi nako kunaweza kuwa ni mazoezi mazuri sana kwa ajili ya mwili wako. Ukishazoea hii, mtu wa Mungu nakuambia hautakaa kamwe kuacha. Jambo la nne, penda kujiongelea mambo mazuri. Na hii video ipo pia inapatikana. Kwa unavyojiongelea vitu positive katika maisha yako, ndivyo zile baraka zinavyokuja. Lakini ukiwa mtu wa kusononeka, wa kuhuzunika, wa kuongea mimi siwezi, kweli yanaenda kuwa hayawezi. Kwa hiyo anza kujiongelea mambo mazuri. Alafu kitu cha sita, hebu penda kusoma au kujifunza. Sisi Watanzania mara nyingi sana tunakuwa wavivu wa kusoma, lakini mtu wa Mungu, sasa hivi YouTube kuna vitu mbali mbali, unaweza ukatafuta kitu fulani ukajifunza kuhusu kiko kitu. Unaweza usipende kusoma vitabu, lakini ukaja kuangalia kwa video ukaelewa zaidi na zaidi na ukapata ujuzi wa vitu vingi vingi. Alafu mtu wa Mungu, kitu cha saba, huwa unapenda kunywa maji ya kutosha. Watanzania wengi sana tunakuwa tunashindwa kujiwekea taratibu ya kunywa maji. Lakini mtu wa Mungu, unaweza ukaamua kuweka ratiba yako. Kila baada labda ya saa moja unakunywa maji. Kila baada labda ya masaa mawili unakunywa maji. Na kuambia mtu wa Mungu, maji ni uhai. Maji yanaleta afya njema katika maili yetu. Maji yanatoa takataka katika mwili wetu. Kwa hiyo penda kunywa maji. Ukianza hizi tabia zinazokutajia hapo kuzifanya hizi, maisha yako yatabadilika. Na jambo la nane, uwe unapenda ile tabia ya kuvuta pumzi na kuiachilia. Watu wengine wanakuwa unatakiwa uende sehemu ukaongee, ukafanye kitu, tunakuwa unauoga. Lakini mimi nilijifunza itoka niko huko mdogo. Ukiwa unashindwa hivi, hebu vuta pumzi alafu iachilie. Na katika hivi meditation na katika sasa hivi nilivyokuwa, najua kuwa unavovuta hii pumzi, yani unabeba zote zile shida zote ambazo ziko zinakusumbua. Kwa hiyo unavyoenda kuiachilia, una assume kama umeachilia yale matatizo, umeachilia yale magonjwa, umeachilia zile shida zote, kwa zinakuwa hazipo kwako. Na jambo la tisa ni kupunguza matumizi ya simu. My dear, mtu wa Mungu, hakuna mtu alikuwa anapenda sana kutumia simu kama mimi hapa, Madam glorybasuta. Ofisini kwangu nilikokuwa zamani, kikitumwa kitu tu lazima nijibu, kikitumwa lazima nijibu. Waliofanya kazi na mimi wanalijua hili. Lakini nilipojifunza na kujua hii siri ya kupunguza matumizi ya simu, my dear, nimeweka ratiba. Kila nikiamka lazima nifanye ratiba zangu zote zinazotakiwa, nifanye meditation, niongee na Mungu, nisome. Baada ya kufika kazini ndo naanza kutumia simu.
Au sometimes nikiamka unachungulia tu kidogo kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye nini, kama labda kuna kitu umetumiwa na wakuu wako wa kazi ndio unafanya, lakini kama hakuna kitu cha maana sigusi simu. Na jambo la mwisho la 10 ni kulala kwa wakati. Pia unatakiwa uwe una ratiba yako ya kulala, sio unalala tu haijulikani, upo tu upo tu. Kama umeamua wewe utalala kila saa 5, ikifika ile saa 5 hebu nenda kalale. Kama umeamua utalala kila ikifika saa 3, ikifika saa 3 nenda kalale. Na katika ile swala la kulala, watu wengi sana wanakuwa wakifika kitandani, usingizi haupo, wanaanza kushika simu, kuchezea, kufanya hivi, lakini ndugu, pale unakosea.